Hii ni Fumo 255, karibu katika dondoo za burudani. Kama huja subscribe YouTube channel yetu, fanya hivyo hivi sasa ili usipitwe na kila kinachotrendi huko mitandaoni. Na hapa kubwa nililokuandalia bwana ni msanii Harmonize, bosi wa Konde Gang Family, na hapa nazungumzia namna anavyofanya kazi zake za muziki katika kiwango kilicho bora kwelikweli, lakini licha ya kutoa nyimbo kadha wa kadha na zilizofanya vizuri, kuna baadhi ya mistari bwana Harmonize anaipenda sana kuitumia tumia hiyo, na mstari huu unaotaka kuutaja hapa ni mstari ambao Harmonize ameurudia katika nyimbo kadha wa kadha. Je, wewe ulikuwa unafahamu hilo kwamba Harmonize ameonekana kuwa na mstari mmoja maalumu wa kimapenzi ambao amekuwa akiutumia na kuupenda sana kurudia rudia katika nyimbo zake tofauti tofauti? Inawezekana hujajua hilo, lakini mstari huo unasema hivi: It feels like I'm feeling love for the first time. I never seen love like this before. Labda nirudie tena. It feels like I'm feeling love for the first time. I never seen love like this before. Narudia kwa mara ya mwisho kama wewe ulipitwa kidogo na slang hiyo ya Kizungu. Mstari huo unasema hivi: It feels like I'm feeling love for the first time. I never seen love like this before. Mwisho wa kunukuu. Nimerudia mara tatu kwa kweli ili uweze kusikia. Nadhani huu ni mstari ambao Harmonize amependa sana kuutumia katika nyimbo zake kadha wa kadha. Kwa mara ya kwanza Harmonize aliuimba kwenye Usemi Sina, wimbo wa yeye na Nandy, alitumia mstari huo, lakini baadaye akaurudia kwenye wimbo wa Me Too akiwa na AbigailChams, na sasa tena kwenye wimbo wake mpya kabisa wa Finally akiwa amemshirikisha Miri Ben-Ari. Maneno hayo hayo ameyarejea tena, na mimi najaribu kukupitisha tena katika maneno hayo. It feels like I'm feeling love for the first time. I never seen love like this before. Ni msemo ambao Harmonize anapenda sana kuutumia. Ni jambo la kushangaza kuona mstari mmoja ukivuka mipaka ya nyimbo tofauti na kuendelea kuwa sehemu ya hisia za Harmonize anapozungumzia mapenzi. Haijulikani kama ni sehemu ya mtindo wake mpya au kuna maana ya ziada nyuma ya maneno hayo. Yeye ndo anajua zaidi, lakini yote kwa yote ni mstari mzuri na unabeba hisia za kimapenzi. Nami nimekueleza mstari huo ni mstari gani. KondeBoy, Harmonize ni moja kati ya wasanii wakubwa kwelikweli Tanzania na Afrika kiujumla. Hivyo basi anafanya vizuri katika nyimbo zake kadha wa kadha, na mi ni mmoja kati ya mashabiki ambao huwa na kubali sana Konde Gang kutokana na mziki wake mzuri KondeBoy. Basi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment YouTube channel yetu, na ili usipitwe na kila kinachotrend huko.